Director Kenny, moja kati ya jina ambalo kwa sasa hivi ukitajiwa sehemu yoyote ambapo umekaa, basi utakubaliana na mimi kwamba ni moja kati ya madirekta wakubwa ambao wamefanya mambo mengi sana kwa mwaka wa 2021 kutokea hapa kwetu Tanzania. Sasa Director Kenny ametoa listi ya ngoma zote ambazo amefanya kazi, ambazo amezifanyia kazi kwa mwaka 2021 na matokeo makubwa ambayo ameyapata kwa mwaka wa 2021. So moja kati ya kitu kikubwa ambacho huenda wewe haukifahamu, nitakutajia mambo kidogo kadhaa hapa ambayo kutoka kwa director mwenyewe Kenny ameya win na ameweza kufanikiwa kuyafanya mwaka 2021 na ni mambo makubwa. Licha ya kuto kuwepo WCB kwa sasa hivi, na tumeona baadhi ya kazi zake ambazo zinatoka kwa mwaka huu kuanzia nafikiri mwaka 2021 mwishoni hivi tumeona baadhi ya kazi tayari zimeanza kutoka kwenye kampuni yake ya DK Limited ambayo sasa hivi ndo kampuni ambayo anaimiliki yeye mwenyewe, na maana ya DK Limited maana yake ni kwa inatambulika kama Director Kenny Limited. Nafikiri ni kampuni ambayo anaiown mwenyewe, inamilikiwa na Director Kenny yeye mwenyewe. So pongezi nyingi pia kwake kwa kubwa ambalo amelifanya hiyo. Kitu kingine kikubwa ambacho Director Kenny amefanikiwa kukifanya kwa mwaka 2021 ni kupata ama director wa kwanza kabisa kutoka Tanzania kuweza kupata tuzo ya Afrima kutokea nchini Marekani. Unajua ni moja kati ya zile tuzo kubwa sana. So Director Kenny pia kwa mwaka 2021 ameweza kuchukua tuzo hiyo, japo kumekuwa na mambo mengi na comments zimekuwa nyingi pia, ila nimeona wengi ambao wanampa pongezi kwa kile ambacho amekifanya. Wewe pia unaruhusiwa kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya kwa mwaka 2021. Kwa video nyingi ambazo umekuwa ukizitizama, nafikiri mwaka wa 2021 ambazo zimefanywa na Kenny, basi utakubaliana na mimi kwamba zilikuwa kali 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 sana. Ametoa listi hapa ya wasanii ambao wamefanya nao kazi mwaka 2021, nafikiri 2019 pia na video ambazo zimefanya poa sana. Hapa ndani wako baadhi ambao nitakutajia kwa sababu listi ni ndefu kidogo, lakini pia nadhani wewe ni shahidi kwamba Diamond Platnumz yuko pale kwa sababu ndio wamefanya kazi nyingi na alikuwa akifanya naye kazi kwenye kampuni yake ya Zoom Extra, na unajua kabisa kwamba mwanzoni Zoom Extra ilikuwa inafahamika kama Zoom Production. Baadaye baada ya mageuzi hapa na pale kumtoa Harmonize pale ndani, ikabakia inajulikana kama Zoom Extra na inamilikiwa na Chibu Dangote, yani Diamond Platnumz. So baadaye wameenda, kumetokea sintofahamu ambayo watu wengi hawafahamu. Yani mimi na wewe mpaka sasa hivi nafikiri hatuelewi ni kitu gani ambacho kilisababisha Director Kenny kuwa nje ya kampuni ya Zoom Extra mpaka sasa hivi na kufanya kazi zake pale DK Limited. Hatujui tatizo ni nini. Na kampuni ya Zoom Production kama ambavyo ilikuwa inafahamika mwanzo imekuwa na migogoro kidogo, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ikimilikiwa na watatu, yani Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na Director Kenny. Baadaye zikaenda mambo ya hapa na pale, Harmonize kuondoka Wasafi na nini, ikabaki chini ya Diamond Platnumz, na lakini pia Director Kenny mwenyewe alifunguka kwamba yeye pia ana hisa zake kadhaa kwenye hii kampuni, kwa hiyo ni ya kwake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Sasa Director Kenny amejitoa, amebaki na kampuni yake ya DK Limited, na nafikiri sasa hivi Zoom Extra iko chini ya Diamond Platnumz, though hakuna kazi ambayo imetoka tena ya ikiwa chini ya Zoom Extra. Nafikiri tumeona hii kitu. Kwa hiyo kwa maana hii ni kwamba baada ya Director Kenny kuondoka, kazi za Zoom Extra zimesimama na kazi hizo sasa hivi za Director Kenny zinaendeshwa kutokea kwenye kampuni yake. Amefanya kazi na wasanii kadhaa akiwemo Diamond Platnumz, lakini pia Mbosso Khan ni listi ambayo ameitoa mwenyewe. Yuko mshikaji hapa ametoa listi pia, kuna Baraka Da Prince hapa namuona, RJ the DJ amefanya naye kazi vizuri kabisa, tumeona hawa ni wasanii kutoka hapa nchini au vipi? Lakini pia yupo Harmonize mwenyewe, yupo Lava Lava, yupo Rayvanny. Kuna listi imekuwa ni ndefu kiukweli, si ndogo, listi ndefu. Yuko Mr Blue, Babylon Bees, Bice, nafikiri ni kwenye ngoma ambayo alifanya yeye pamoja na Vanny Boy au vipi? Ilikuwa ngoma moja poa sana. Kazi zote za ukizifuatilia za Director Kenny kutoka nje pia tumeona amefanya kazi na watu kama kina Ferre Gola, kina tumeona kina Fally Ipupa, kina Innoss'B. So kazi ni nyingi. Pongezi nyingi kwa Director Kenny kwa kile ambacho amekifanya kwa Mwaka 2021 mpaka kumpelekea kuwini tuzo hizi ambazo amezipata mwaka huu. Pia nafikiri 2021 mwishoni pia amechukua tuzo nyingine akiwa kama best director kutokea Afrika. Unajua kuwa mwongozaji bora wa video kutokea barani Afrika sio kitu kidogo. So pongezi nyingi kwa director Kenny. Wako madirector wengi kutokea Nigeria wapi, lakini director Kenny ndo ameonekana kuwepo pale juu this time around kwa kile ambacho amekifanya. So tunampongeza sana kwa kile ambacho amekifanya. Sisi kama Gossip Unlock, andika chochote kupitia sehemu ya maoni hapo chini, alafu tuone tutaishije nayo. Mimi naitwa Samba, dakika chache kutokea sasa hivi nitarudi tena kwa sababu niko na jambo ambalo unatamani pia ulifahamu mshikaji wangu. See you next time.